Toka kisiwani, kutoka kilimani, Tunakuletea Sanaa ya Kiswahili kupitia KBC Channel 1 TV, na hii leo tumepiga kambi katika shule ya wavulana ya Nairobi Milimani Secondary School, tayari kukupakulia Kiswahili kitukuzwe.
Hadi ziwani, hadi milimani.
Karibu mtazamaji, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo na siko peke yangu, pembezoni kushoto.
Bila shaka nipo na nachukua hiyo tiki taka, mpenzi mtazamaji, nikiamini kwa hali yako shwari bila shari. Mungu amekwisha tufikisha, tupo salama salmin. Makao makuu ni ya Mili. Mili ye! Mili ha! Sikia sauti zilizokula zikashiba, sauti za magulamu, sauti za milimani, ambapo vijana hawa wapo tayari katika burudani ya kukata na shoka. Ndio siku ya ndovu kumla mwanawe. Tutakuwa tunapiga mbizi na makafi mpaka mwisho wa sanaa. Kumbuka ni sanaa ya Kiswahili. Ingia katika KBC Channel 1, shuka ndani ya YouTube channel yetu pia. Pia usisahau kuna TikTok Sanaa ya Kiswahili. Mambo yatakuwa bambam tena zaidi. Mimi jina langu ni Double M mtu kwao, Mathias Momanyi, usiondoke.
Bila shaka mtazamaji, ndani ya safari ya kipindi Sanaa ya Kiswahili huwa hatusafiri peke yetu, kuna majaji ambao hutusaidia katika kung'amua kazi zinazofanywa na wanafunzi. Je, zimefikia kiwango gani? Na baadaye utasikia majaji hao wakisema kati ya alama 10 wanafunzi na wapa alama 7 bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika. Wanasema siku zote mwenyeji njoo mgeni apone. Tutaanza na jaji wetu ambaye ni mwanamke wa kipekee ndani ya lindi hili la majaji, aweze kutusalimia na vile vile pia aweze kumsalimia mtazamaji.
Milimani eh? Milimani ya. Jina langu ni Bibarasa, mwalimu wa Kiswahili humu shuleni.
Na kwa sasa mtazamaji, tutapata sauti yake jaji wetu, tunamuita jaji wa sanaa, si mwingine bali ukimuona utafikiria ni Collins Injera ama Collins Hayenga, wale wachezaji wa raga. Kikechi, ukurasa ni wako.
Safi, nashukuru sana Bwana Rashid Mwamkondo na nafurahi sana kuwa katika kaunti hii ndogo ya Westlands katika shule hii ya upili ya Kilimani kwa mapokezi ya hali kutoka kwa Bi Barasa na Mwalimu Steven Nganyi. Mimi nitakuwa mmoja wa majaji, pia ni mwandishi wa vitabu vya shule ya msingi na shule ya sekondari na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri hadi kufikia kwa mwisho wa kipindi ili sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Wama husema lisilokuwepo moyoni halipo. Nashukuru bingwa.
Bila shaka mtazamaji, hata nasikia Jaji Mkuu Martha Koome anawamezia mate, lakini sijui kama ajenti wao utakubali kima cha pauni milioni ngapi?
Akikubali bila shaka. Kumbuka mbunge wao pia Timothy Wanyonyi anamezea mate tu, anasema kwamba kipindi kinakwenda na wakati.
Bila shaka.
Lakini kumbuka pia gavana amesema hapa ni nyumbani, Ndivyo.
au sio? Mtazamaji, bila kupoteza nukta sekunde, tuwape fursa wanafunzi wa shule ya wavulana ya Milimani hapa jijini Nairobi watufungulie kipindi kwa wimbo wa taifa kabla kuingia ndani ndani ndani. Wanafunzi, ukumbi ni wenu.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, akiwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na undugu, raha tupate na ustawi.
Bila shaka mtazamaji, baada ya kuweza kupata wimbo wa taifa na vile vile pia wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndo kwanza mkoko na alika maua kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili kupitia runinga yako stesheni nambari 1 kote nchini, KBC Channel 1 TV. Kumbuka unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook, Twitter na Instagram at KBC Channel 1 TV. Na kwa sasa mtazamaji, ni sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, Kipaji Changu, na hii leo tutafungua kwa ushairi. Wanafunzi, ushairi, nafasi ni yenu.
Vijana wa Nairobi Milimani, twaletea Safari Yangu, aliyeandika Migege Chabuka. Msibanduke. Mwenda wa alfajiri, mapema nilirauka, ndugu niliwapa kwa heri, stesheni nilifika, gari moshi kuabiri, raha ilinifurika, safari yangu ya reli ilikuwa bambam. Nilianzia Mukuru, 9,000 majumba, na yote niliyozuru yalikuwa yanabamba. Si Kibera kuna nuru na majengo wameremba. Safari yangu ya reli ilikuwa bambam. Mie mweledi wa bara, japo mgeni wa pwani, uchumi pwani ni bora, mijini na vijijini. Reli hufanya twang'ara, alinijuza mwandani. Safari yangu ya reli ilikuwa bambam.
Bwana ni mwokozi wangu.
Amen.
Tena ni kiongozi wangu.
Amen.
Ananipenda
leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana.
Ujue binadamu
ni watu wa ajabu sana, walimkana Yesu mara tatu kabla jogoo kuwika. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana, walimsulubisha Yesu Masia bila kusita. Oh, Bwana ni kiongozi wangu.
Amen. Tena ni kiongozi wangu.
Amen. Ananipenda leo kuliko jana.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji, karibu mara nyingine kwa runinga ya kwanza ya Milimani Nipashe. Natumai mu buheri wa afya na tayari kwa habari zetu za leo. Ama kweli mtazamaji, kikiwaka na moshi utazuka. Bila shaka kila mvuvi wa pweza tutaonana mwambani. Pia ningependa kumrudishia Rabana neema zake sufufu, hasa alizotunyunyuzia wakati huu. Kwa kweli Mungu akikupa kilema hukupa na mwendo wake. Kwa aidha, Mungu si Athumani. Kutoka kaunti ya Nairobi tunao wanahabari wetu walioweza kutembelea shule moja huko maeneo ya Dagoretti Kaskazini na kufanya utafiti zaidi kuhusu shule ya upili ya Milimani. Kabla ya kumpa mwenzangu nafasi ya shule, shule yenyewe ni shule ambayo imeweza kutengeza maisha ya wanafunzi na kufanya kuwa bora zaidi. Miongoni mwao akiwa Mheshimiwa Mutula Kilonzo ambaye kwa sasa ni gavana wa kaunti ya Makueni. Aliweza kusomea huko kutoka kidato cha kwanza hadi cha nne. Pia waliokuwa wachezaji hodari wa timu ya taifa ya Harambee Stars, Jamal Mohamed na Patrick Oboya, walisomea katika shule hiyo. Vile vile shule hiyo imo pahala pazuri ambao wanafunzi wanaweza kusoma kwa amani kwa sababu ni majirani wa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunaye mwanahabari wetu Elieza huko Dagoretti ili kutueleza zaidi kuhusu historia fupi ya shule hiyo. Kwako Elieza.
Asante sana rafiki yangu Ayub kwa kunipa fursa hii. Shule hii iliweza kuzinduliwa mnamo mwaka wa 1986. Tangu kitambo ilikuwa shule ya mseto na hatimaye mwaka wa 1986 kuwa shule ya vulana. Sababu kuu ya Milimani kupendwa ni mazingira yake mazuri ambayo wanafunzi wanaweza wakapumua hewa isiyo na uchafu. Pili ni lishe bora na walimu waliohitimu kutoka shirika la TSC almaarufu kama Teachers Service Commission chini ya uongozi wa Bwana Vincent Akuka kwa kuwasaidia wanafunzi katika maisha yao ya usoni. Kumbuka kuwa elimu huanza baada ya mtu kuzaliwa na kuisha kwa kifo chake. Wanafunzi hawa kuwa ni Waislamu na Wakristo huonekana kila wakati kabla ya kuanza chochote kumshukuru Mungu, kwani Mungu ndiye muweza yote. Nikiripoti kutoka mji wa Dagoretti, shule ya Milimani, langu jina Nyamari Elieza, kwako studio.
Kwako Janice, je, kuna maendeleo yepi ambayo umeweza kushuhudia Kutokana na ujio wa mwalimu mkuu Bwana Akuka na kiwango cha wanafunzi humo shuleni.
Shule hii ina jumla ya wanafunzi takriban 400. Wanafunzi hawa wana vipaji mbalimbali. Wanafunzi hawa wamejiunga na klabu tofauti tofauti humu shuleni. Wanafunzi wa klabu ya drama waliweza kufika kwenye mashindano ya kitaifa kwa kushiriki katika mashindano ya uimbaji mjini Kisumu. Mwaka huu wa pili kushiriki katika uvumbuzi na uhandisi wa sayansi na teknolojia na kuleta taji nyumbani.
Huyo ni mtangazi wetu Janice Imbuga kutoka shule ya upili ya Milimani. Hatimaye mtazamaji, usiruhusu upendo na chuki vikazidi akili na ufahamu wako. Ukipenda penda kwa kiasi, na ukichukia chukia kwa kiasi. Usijinyime kujiwazia ndoto kubwa na kujiwekea malengo muda mrefu. Wajibu wako ni kuanzisha safari ya kuzielekea. Hata usipofanikisha katika uhai wako, utakuwa umejenga msingi kwa watoto na wajukuu wako kuzitimiza na kuziishi. Kabidhi kizazi chako kijiti, wala sio lawama na majuto. Kuna walioletwa duniani kuwa mbegu, kuna walioletwa kuwa mizizi, wengine matunda, wengine matawi ya kivuli na wengine kuwa kuni. Tambua nafasi yako, wito wako, wakati wako. Ishi wito wako. Wanaotuzunguka wanaishi na mapungufu yetu kwa kutuvumilia. Hakikisha unautambua mstari wa uvumilivu na kuepuka kukanyaga au kuvuka. Usiwafikishie wanaokuvumilia mahali wakakuchoka. Kumbuka meza uvumilivu imeegemea kijiwe tu. Epuka kutikisa meza uvumilivu, itakuangukia. Naitwa Ayub Abdi kutoka Runinga Milimani Nipashe. Siku njema.
Bila shaka mtazamaji, baada ya kuweza kupata vipaji sufufu, mimi ni mtangazaji na ama kweli nimependezwa na jinsi vijana watatu ambao wamewasilisha taarifa ya habari vyema kabisa, na mwisho kile kibwagizo almaarufu tahariri. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi kuikata mikatale ya sehemu yetu ya kwanza kipindi Sanaa ya Kiswahili Kipaji Changu. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Endelea kutazama runinga ya KBC Channel 1 TV. Tunachukua pumziko fupi. Hivi punde mwenzangu mwalimu Mathias Momanyi atakuja na kitengo cha bunge la mwanafunzi na vile vile pia chemsha bongo, na hii leo atapiga mbizi na makafi chembilecho yeye mwenyewe. Je, maisha ya mjini na ya mashambani yako vipi? Wajumbe watajadiliana, usicheze mbali.
Karibu mtazamaji katika Sanaa ya Kiswahili, kipindi chako hiki nambari 1, tukiwa katika kitengo chako kipendacho, kitengo cha bunge la mwanafunzi. Hapa ninao wabunge toka Milimani na nina furaha zaidi kujihusisha nao. Tuanze kwa kujitambulisha. Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni Michael Ngige, kidato cha 3.
Asante sana mbunge Michael. Ehe, jina lako?
Jina langu ni Godfrey Ndatha, kidato cha 4.
Asante sana. Jina lako mbunge?
Jina langu ni Brian Kasali kutoka kidato cha 4 Magharibi.
Barabara kabisa. Upande wangu wa kushoto wapo wanajasiri pia. Jina lako nani bwana mdogo?
Jina langu ni Prince Brandon kutoka kidato cha 4.
Asante sana, kidato cha 4 Prince, tuko pamoja. Mbunge?
Jina langu Ian Wambundo, kidato cha 3.
Asante mbunge.
Jina langu ni Jonathan Ochieng, kidato cha 4.
Asante sana mbunge Jonathan. Katika hiyo hali moja kwa moja tunaingia katika mada ya siku ambapo tunajadili kuhusu maisha ya mjini ni heri kuliko maisha ya mashambani. Ni insha ya kiuamilifu, ni mjadala wa kiuamilifu. Tasikiliza namna watakavyotoa hoja zao. Je, wanashabikia wa mjini ama wanashabikia wa mashambani? Tuanze na upande wa shujaa toka mjini, wanasemaje?
Asante Bwana Spika kwa kunipa fursa hii kupinga mada isemayo ni heri kuishi mashambani kuliko kuishi mjini. Mwanzo tunapoangalia mjini tunapata kuwa kuna maendeleo mengi hasa ya kiteknolojia ambayo yanarahisisha maisha. Kwa mfano, tunaweza kupata Tunaweza kuwasiliana kwa urahisi kwa kutumia mtandao ambapo tunaweza kubadilishana mawazo na kufanya kazi tukiwa nyumbani, si lazima tusafiri kwenda kazini. Pia tunaweza kuzungumza moja kwa moja na watu ambao wako mbali nasi. Pili ni usafiri. Tunaweza kusafiri kwa urahisi. Mwanzo tunapata mjini ndiko kuna vituo vya gari moshi na ndege pia, ambapo vituo hivyo ambavyo vinarahisisha usafiri.
Upande wa mashambani, tusikilize namna wanavyotoa kauli. Je, mnakubali ama mnapinga?
Tunapinga.
Eleza.
Naam, asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii kuunga kauli isemayo heri kuishi mashambani kuliko kuishi mjini. Kwanza kabisa ningependa kuanza kusema mashambani kuna usalama kwa sababu ya ushirikiano ya wanajamii. Lakini mjini kila mtu kivyake. Kwa mfano unaweza kuwa ukitembea, mfano jijini Nairobi, uibiwe hadharani lakini hakuna mtu atakusaidia. Lakini mashambani utasaidiwa na wanajamii. Asante.
Kauli zake hizo, tusikilize upande ule mwingine. Anasemaje mbunge katikati pale?
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii. Ningependa kupinga kauli isemayo heri maisha mashambani kuliko mjini. Hoja yangu kuu ni kuwa katika miji kuna vituo vya afya ambazo ni mzuri kuliko za mashambani. Kwanza na idadi ya madaktari. Katika vituo vya mijini madaktari ni wengi, na katika vituo vya mashambani idadi ya madaktari ni wachache. Pili, vifaa. Ukiangalia vituo vya mijini kuna vifaa ambavyo vinaweza kupima magonjwa kama vile saratani, shinikizo za damu na kadhalika. Asante sana Bwana Spika.
Maisha mjini ni bora kuliko mashambani kulingana na msimamo wao. Tusikilize upande wangu wa kushoto, mbunge unasemaje?
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii. Ningependa kuunga kauli isemayo heri maisha ya mashambani kuliko ya mjini. Kwanza ni gharama ya maisha.
Gharama ya maisha, naam.
Ukiangalia mashambani, gharama ya maisha iko chini sana kwa sababu wakazi wa eneo hiyo wana mashamba yao ambapo wanajihusisha kujitengenezea vyakula vyao, kulinganisha na mjini ambapo kila kitu ambapo mkazi wa mjini anahitaji kutumia pesa. Kwa mfano, ukitaka kuishi mjini lazima ulipie nyumba, ununue unga na kadhalika. Pili ni utengamano baina ya wakazi. Ukiangalia mashambani, wakazi wa eneo hilo wanaweza amua kusaidiana kwa jambo fulani. Kwa mfano kulima, wanaweza amua wasaidie mtu mmoja kulima, tena siku ifuatayo wasaidie mtu mwingine, kulinganisha na mjini ambapo kila mtu anajihusisha na maisha yake, ambapo hakuna kusaidiana. Asante.
Asante sana, kauli zake zipigie makofi hizo. Bwana mdogo, nasemaje kuhusu hili? Mjini bora ama mashambani?
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa nafasi hii ya kupinga kauli inayosema ni heri kuishi maisha ya mashambani kuliko kuishi mjini. Hoja yangu kuu ni mjini kuna umoja na ushirikiano. Mjini kuna watu wengi ambao wametoka sehemu tofauti tofauti ukilinganisha na mashambani ambako ni jamii moja tu. Hii huwawezesha watu mjini kubadilishana tabia mbalimbali za kijamii kwa sababu ni wametoka sehemu mbalimbali kukuja kujumuika pahali pamoja ukilinganisha na mashambani ambapo wametoka tu pahali pamoja, so hakuna ushirikiano baina ya wenyeji. Asante sana Bwana Spika.
Zake basi mpatie makofi. Asante sana. Nafuatilia pia kwenye mitandao wanasema Alliance Boys wapo pamoja nasi ndani. Asante sana Steven Nganyi pia Mwalimu huyo mkuu wa jopo toka Milimani anasema kazi safi zaidi, endelea kufuatilia sanaa ya Kiswahili. Unasemaje mbunge?
Asante sana Bwana Spika kwa kunipatia fursa hii ili niunge kauli inayosema ni heri kuishi mashambani kuliko mjini.
Naam.
Bwana Spika, kwanza acha niongelee maadili ya kijamii. Bwana Spika, ukilinganisha watoto wanaoishi mashambani kwanza wako na maadili mema. Hii ni kwa sababu watoto hawa wanapata fursa ya kukaa na wazazi na kuwafunza venye wanafaa waishi na wakubwa wao na wadogo wao, ukilinganisha na watoto ambao wanaishi mjini ambapo mzazi hana hata nafasi kiasi, kwa kuwa anaamka asubuhi akienda kazi na anarudi jioni, hata wakati mwingine anapata watoto wamelala. Basi naweza sema kwamba kuishi katika mashamba yanafaa kuliko kuishi katika mjini.
Barabara kabisa huyo Chengo, mpige makofi. Mtazamaji, kumbuka ni patashika nguo kuchanika. Hapa kila mtu lazima ashike upande wake. Raundi ya mwisho tusikilize wanasemaje. Dakika yako moja.
Naam, asante Bwana Spika. Ningependa kupinga kuwa huko mashambani kuna usalama kuliko huko mjini, kwani huko mashambani kuna vituo chache vya polisi ukilinganisha na huko mjini. Ambapo watu kunapokuwa na mavamizi huko mjini, wanapolisi wanafika haraka na kushughulikia tatizo hilo ukilinganisha na huko mashambani. Kwa mfano, wezi wanapokuja kuvunja kwako ni inakuwa vigumu, kwani hata barabara ni mbovu, wanapolisi hawezi kufika haraka. Asante.
Barabara kabisa. Tusikilize upande wangu wa kushoto. Unasemaje mbunge? Kataa hili, shambani afadhali kuliko mjini.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii. Ningependa kumwambia mbunge mwenzangu kuwa mashambani kuna usalama kwa sababu polisi wa mashambani wana maadili, lakini polisi wa mjini ni rahisi kumhonga akuachilie, hadi wezi wakishikwa hawakai hadi miezi 2.
Naam. Yaani wa mjini ni rahisi kuhonga, wa mashambani vigumu.
Naam.
Ama unakubaliana naye ama unakataa bwana?
Nimekataa.
Twende nalo.
Asante sana Bwana Spika. Ningependa kuchangia katika sekta ya elimu. Unapata huku mjini, shuleni unapata kuna walimu waliobobea katika ualimu, lakini mashambani kuna walimu waliobobea katika elimu. Pili, tunapata kuwa kuna somo za kompyuta ambazo wanafunzi wanasoma katika shule za mjini, lakini mashambani hawasomi. Pili, unapata kuwa shule za bweni wanafunzi wanaweza kusoma usiku kwa sababu ya mwangaza kwa ajili ya umeme, lakini mashambani hakuna shule za bweni kwa ajili ya umeme. Asante sana.
Asante sana. Barabara kabisa, makofi kwake. Mdogo, malizia upande wako tusikilize. Unamaliza ukisemaje?
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii. Ningependa kuunga kauli isemayo heri maisha mashambani kuliko mjini. Kwanza ni ukiangalia mtandao. Mtandao wa mashambani haijaimarika zaidi kulinganisha na mjini. Huko mashambani wanafunzi hawapati simu kulinganisha na huko mjini ambapo kila mwanafunzi, wengi wa wanafunzi wako na simu. Hiyo basi wanafunzi hawapati saa ya kusoma, wanashughulika na simu. Na huko mjini hakuna vifaa kama simu ambapo wanajishughulisha na masomo ambayo itawasaidia huko usoni.
Yaani unamaanisha kuwa anasa za mjini ni nyingi na zina wanasa. Makofi kwake huyu bwana. Bwana, unasemaje?
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa nafasi ya kupinga kauli hiyo. Kwanza kabisa, mjini kuna nafasi nyingi za kazi ukilinganisha na mashambani. Mfano, mjini kuna viwanda, maduka makubwa na hata mahospitali ambayo watu huweza kupata kazi kwa haraka ukilinganisha na mashambani ambamo Watu huwa na nafasi chache za kupata kazi. Asante sana Bwana Spika.
Barabara kabisa, kama barabara za bara. Makofi kwake. Unasemaje Ochieng? Funga kazi.
Naam, hata nifungwe na kamba sitakubali haya.
Wallahi waambie.
Maisha ya mjini, maisha ya mashambani ni bora kuliko maisha ya mjini. Maisha ya mashambani ni bora kuliko maisha ya mjini.
Eleza.
Kwanza Bwana Spika na wanabunge wenzangu, tuangalie afya.
Naam.
Ukilinganisha afya ya mjini na ya mashambani, unapata ya kwamba afya ya mashambani yameimarika kwa zaidi. Tuangalie kwanza kwa mfano vyakula. Unapata kama washambani wanaweza kupanda vyakula tofauti tofauti, kama tuseme kwa mfano machungwa. Basi unapata hawa wanakula hivi vyakula freshi sana.
Yaani vya kiasili, au sio?
Naam. Lakini wanaoishi mjini wanategemea wanaoishi mashambani, ambapo unapata hata hizi machungwa zinafika huko yakiwa yameharibika, ambapo huleta magonjwa mengi mengi. Saa Bwana Spika pamoja na wanabunge wenzangu, nakataa nikisema ya kwamba ni heri kuishi maisha ya mashamba kuliko maisha ya mjini.
Anakataa katakata, makofi mpigie bila kusita. Haya mabwana wote hawa toka pande zote mbili, upande wa shujaa na upande wa jasiri, wakijaribu kutueleza kauli zao kuhusu mjadala wa siku. Maisha ya mjini bora tena bambam zaidi kuliko maisha ya mashambani. Itakuwa namna gani? Tutasikiliza baadaye tathmini ya majaji baada ya Chemsha Bongo muda usiokuwa mrefu. Usiondoke, ni Sanaa ya Kiswahili. Kumbuka kitengo unachokisubiri sana kimekwisha wadia, kitengo cha Chemsha Bongo, na hapa wapo wanafunzi wa Milimani. Upande huu wapo mabwana na upande ule mwingine, huu upande naoita siku zote Simba, upande wangu wa kushoto naoita Chui. Tusikilize sauti za majina yao. Jina lako nani?
Jina langu ni Yusuf Ramadhan.
Asante sana Yusuf Ramadhan toka Simba. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Alex Katiku.
Asante sana Haris. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Mackenzie Duncan.
Sir Dr. Duncan toka Simba. Upande wangu wa Chui?
Jina langu ni Fredrick Ambati.
Asante sana Frederick. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Joseph Buyanzi.
Asante sana Yusufu.
Jina langu ni Woche Luko.
Asante sana Chui. Wamekwisha jitambulisha. Moja kwa moja tunaenda katika maswali, na swali la kwanza jepesi sana. Nini maana ya lugha? Tuanze na upande wa Chui.
Lugha ni mfumo wa sauti nasibu ambao hutumika na jamii katika mawasiliano.
Barabara kabisa, makofi mpigie. Mfumo wa sauti pia ni chombo cha mawasiliano ya binadamu. Mfumo wa sauti nasibu, kazi kuntu zaidi. Swali la pili, sifa nne za lugha, ama sifa mbili tu, nipe mbili tu.
Sifa moja ni kuwa lugha ina uwezo wa kufa na uwezo wa kupotea.
Inaweza kufa. Mfano mzuri Krioli.
Lugha pia una uwezo wa kuwa. Mfano mzuri ni Kiswahili.
Mfano Kiswahili. Barabara kabisa. Makofi kwao. Haya, Chui. Siku zote lazima nitakapouliza swali lazima tuone kama mnaendelea kufanya utafiti pia. Swali hili liandike katika wingi. Wingi. Wakati wa kiangazi kuna tatizo linalokumba zaraa. Wakati wa kiangazi kuna tatizo linalokumba zaraa. Wingi?
Nyakati za kiangazi kuna matatizo yanayokumba zaraa.
Makofi kwake jamani. Nilisubiri sana niambie viangazi, lakini sasa huyu bwana ni mdogo, ni mwerevu. Swali jingine. Swali jepesi sana. Tofautisha maana ya sentensi hizi. Walipokelewa wanafunzi, walipokezwa wanafunzi.
Walipokelewa ina maana kuwa walikaribishwa.
Walikaribishwa.
Naam.
Sadakta. Na ile ya pili ukasema
Walizawadishwa.
walizawidiwa. Okay, makofi mpigie. Chui, taja nomino mbili kwa kuzingatia sauti guna na siguna.
Sauti si guna ni kama vile dhahabu.
Dhahabu. Sante sana baba.
Sauti si guna ni kama vile taji.
Taji. Sauti siguna.
Naam.
Taji. Ji.
Ala.
Ji. Nakataa katakata. Upande wa Simba. Siguna.
Papa.
Papa. Guna.
Baba.
Makofi kwake jamani. Inaitwa mbio za kuchangamkiana, lazima wakimbizane tuone nani mkali. Swali jingine. Mbuzi, nani mbuzi? Nani mbuzi? Nani kuku? Nani kuku? Katika isimu jamii ni lugha ambayo ina sifa zake. Taja.
Ni isimu jamii ya kilimo.
Simba naona wanasemezana, ndimi zinawacheza. Chui, enda nalo teketeke mwanangu.
Ni sajili ya sokoni.
Sajili ya sokoni. Nani mbuzi, nani kuku? Yawezekana. Tumalize hilo basi, tuende katika swali jingine. Inaonekana hilo majaji watalibeba wenyewe. Swali jingine, swali la mapisi. Lazima niwapeleke moja kwa moja katika mambo yanayotendeka Kenya. Kaunti 001 ni Mombasa. Kaunti 004 kaunti gani?
Meru.
Meru, maajabu ya Musa. Upande ule mwingine Chui. Naona Fadhili anaingia kwenye Google, ajabu hii.
Kilifi.
Anasema Kilifi. Nyandarua. Haya basi, wewe mwingine anasema Kilifi, ajabu hii. Hivi kwamba tujaelewa mambo ya historia, masuala ya mapisi. Haya basi, Simba jaribu.
Lamu.
Kaunti ya Lamu. Haya, hilo nitawachia majaji. Ukiona nimenyamaza namaanisha kwamba hilo swali lina mtego mwepesi sana. Swali jingine. Tunga sentensi kwa kuzingatia kiwakilishi cha a unganifu. Tunga sentensi kwa kuzingatia kiwakilishi cha a unganifu. Haya, upande wangu wa Chui.
Aliwasili jioni.
Tena?
Aliwasili siku
Aliwasili jioni, nimekataa kata kata. Upande wangu wa kulia wapo Simba, nisikilize wanavyocheza. Upande wangu wa Simba, jaribu hilo. Chui aliwasili jioni, kiwakilishi cha a unganifu. Bado Simba jaribu. Namuona bwana mdogo, mkumbushe mtazamaji jina lako.
Mackenzie Duncan.
Duncan. Haya, vuka nilo swali.
Wa leo ametuzwa. Wa leo ametuzwa.
Wa leo Ametuzwa.
ametuzwa.
Cha kuvunda akina ubani. La kushangaza limesemwa. Makofi kwake jamani. Barabara kabisa. Sikosi kuuliza swali hili tena. Nipende, nipende, nipende. Tofautisha hizo kauli. Chui.
Nipende ya kwanza inamaanisha ni swali.
Nipende ya kwanza ni swali.
Ya pili ni kauli.
Ya pili ni kauli.
Alafu ya tatu ni mshangao.
Mshangao ukipenda kimako. Makofi kwake jamani. Siku zote nchini Kenya kuna kaunti 47. Nitajie kaunti moja yenye gavana wa kike. Alafu nitajie gavana mwenyewe. Haya, naona wanasemezana, itabidi nani alibebe? Yule bwana mdogo alibebe. Anajaribu sana. Hebu bwana, kwa sauti.
Machakos.
Kaunti ya Machakos.
Wavinya Ndeti.
Wavinya Ndeti. Makofi kwake. Haya, swali la mwisho. Katika bendera yetu Rangi ya chini kabisa ni rangi gani? Naam.
Kijani.
Rangi ya kijani ina maana gani?
Mazingira ama ukulima.
Mazingira ama kilimo, sio? Safi sana, makofi amepata. Baada ya kusikiliza hayo na mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, siku zote lazima tusikilize kauli za majaji wetu. Wametathmini maswali yamekuwa mepesi, lakini yana mtego wake. Tutaanza na Mwalimu Kombo, kisha tuende kwake binti.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi katika kitengo hicho cha Bunge na Chemsha Bongo, ambapo umewapeleka wanafunzi katika zile awamu mbili, na unapata kwamba wanafunzi wakawa wamejieleza kulingana na uwezo wao, ambapo tumeona kitengo cha bunge wanafunzi wakazingatia, wakabaini kwamba hiyo ilikuwa ni mjadala, insha ya mjadala, na kwamba wakawa wamevutia kila mmoja akaweza kuvutia kwake. Wama husema kila mwamba ngoma huvutia kwake.
Naam.
Maisha ya mjini ni heri kuliko maisha mashinani. Wakabaini kwamba kuna vifaa vya mawasiliano ambapo hasa unapoangalia sehemu ya mjini wapata kwamba imepiga hatua kushinda sehemu ya mashinani. Kuna mahala fulani ambapo labda katika mawasiliano kuna utata. Masuala ya miundo misingi wakaona ukabaini pia kwamba kuna sehemu za mijini wapata kwamba sehemu hiyo imepiga hatua kushinda sehemu ya mashinani. Elimu wapata kwamba kuna shule na taasisi nzuri nyingi zinapatikana katika sehemu za mjini. Malezi pia wakaona kwamba kuna dhana tatanishi hususan mjini kwa sababu ya dhana ya ukengeushi ambao unajiri, na wapata kwamba kuna dhana ya mashinani ambapo mtu anaelewa kwa misingi ya uhafidhina, na wapata kwamba mtu hasa hukuzwa kikamilifu. Na wapata kwamba pia katika dhana ya urazini katika kitengo cha mjini ambapo kuna mtu ukalamka au wanastaarabu kwa haraka kushinda mtu wa mashinani. Kuna dhana ya usalama ambapo wanasema kwamba mjini hasa usalama hutibuka mara kwa mara kuliko mashinani. Dhana ya umeme hapo kwamba mjini kitengo hicho kwamba kimesambaa, umeme umesambaa vizuri. Kuna sehemu za baadhi za sehemu za mashinani ambapo hapana swala hilo. Sehemu ya mazingira unapoangalia mjini pana tatizo ambapo kuna vifushi, pipa za taka zimezagaa sehemu mbalimbali, lakini mashinani pia kuna dhana nzuri na mazingira ni tulivu. Kuna swala la mashinani, pia kuna swala la ujima ambalo linajiri vizuri mashinani kuliko hasa ilivyo mjini, ambapo mjini watu wanaishi maisha ya mvutano. Kuna mmoja aliyesema machungwa inafika huko, lakini kwamba machungwa yapo katika ngeli ya lia, kwa hivyo machungwa ya nafika au yanapelekwa huko. Katika kitengo cha Mshabongo ndiyo madam kweli ameandaa wanafunzi vizuri, wakawa wamezingatia vipengele mbalimbali. Dhana ya wingi wa sentensi unazingatia viambishi vya ngeli. Katika sauti guna na sauti siguna, sauti siguna ni hafifu, yani sauti ambayo haina zinapotamkwa hamna mtetemeko wa sauti katika nyuzi za sauti, ilhali sauti guna ni sauti nzito ambazo panajiri mtetemeko katika nyuzi sauti zinapotamkwa. Kwa mfano ba, da, na sauti siguna ta na pa. Katika dhana ya sajili, natumai pale sajili kidogo ni register, na kwamba sajili ile wanafunzi kweli hawakuelewa, ilikuwa ni sajili ya mkahawani, na wapata kwamba ambapo mtu anabananga lugha.
Bwana.
Katika kitengo cha mapisi kuna dhana hii ya county. Natumai wanahitaji kwenda kidogo kusoma na kuweza kuelewa kwamba county nambari 1 ikawa ni Mombasa, ya pili nayo ikawa ni Kwale, tatu ikawa ni Kilifi, Tana River 4, 5 Lamu, alafu kuna Taita Taveta. Alafu basi tunaondoka tunarejea maeneo ya Garissa, kumradhi, maeneo ya Garissa, Wajir, Mandera na 10 ni Marsabit. Kwa hivyo natumai wanafunzi wamejaribu. Kati ya 10 bingwa ndawapa alama 8. Nashukuru.
Asante sana, makofi kwake jaji. Asante sana, tusikilize sauti ya jaji wetu Bi Barasa.
Kwanza kabisa nikianza na sehemu ya kwanza, bunge la wanafunzi. Wale wabunge wote ambao waliorodhesha hoja zao walijaribu, ila tu ni kwamba wakati mwingi, wakati unawasilisha hoja zako, ni vyema pia uweze kueleza kwa undani ili iweze kufahamika kwa wazi kile ambacho unafanya nini, unazungumzia. Kwa hivyo pande zote mbili, upande wa kuunga mkono Kauli isemayo ni heri kuishi mashambani kuliko mjini, na pia ule upande ambao ulikuwa unapinga kauli hiyo, wote kwa jumla walikuwa na hoja sawa, kumaanisha kwamba wote tayari walikuwa wamefanya utafiti wa kutosha.
Pigia makofi jaji wetu Bi Baraza. Usiondoke, tukirudi fasihi itapendeza kuliko ilivyo lugha. Katokea chenjagaa, kajenga nyumba kakaa. Mwanangu mwanasiti mwenye vijino kama chikichi na vilango vya kupita. Hadithi hadithi paukwa. Hivyo ndivyo tulivyokaa tayari kutambiwa hadithi zama zile na babu yetu mzee Tale. Alijikohoza akilainisha koo, akianza hivi: alikuwepo mfalme asiyewapenda watoto wa kike. Kila alipojifungua mke wake wasichana aliwaua makusudi tu, huku akimlaumu mke wake kwa kasoro ya kutomzalia watoto wa kiume. Maisha yalikuwa magumu kwake. Mama anajaliwa mtoto wa kike, anamficha msituni karibu na jengo la mama mkuu, bi mkuu. Bi mkuu anamfichia binti wake. Anapokuwa mtu mzima, yule binti anakuwa binti mrembo, mrembo kuliko mbega, maridadi ajabu. Mfalme hana habari, alidhani mtoto aliyezaliwa kauawa. Anakutana na yule binti akitoka mtoni, kaoga, mtoto laini, ngozi yake kama samli ya mbuzi. Mtoto shoki, mtazamo utadhani Mungu kapoteza malaika wake. Do, wengi walimmezea mate, akiwemo mfalme mwenyewe. Hana habari kuwa ni mtoto wake. Mpaka anamwambia mke wake, mke wangu, nimekutana na mtoto wa kike, natamani awe mke wa pili. Mtoto kaumbwa mzuri ajabu. Mama anacheka kicheko cha ice cream. Hajui kuwa bwana anamezea mtoto mtoto wake, anamezea mate mtoto wake. Je, atamuoa? Tazama ndani ya kitabu cha Sarafina na hadithi nyingine. Sikiliza utamu wa hadithi. Kuna kazi bora kama uandishi, kisha vitabu. Wewe mchapishaji, Sanaa ya Kiswahili inakukaribisha uweze kuleta kazi yako, tuichambue, tuidadavue na tujue, je, umeandika nini? Usiondoke, nikirudi ni fasihi. Asante sana mtazamaji, karibu tena katika awamu ipendayo fasihi. Hapa ndipo vijana wanachambua vitabu, wanavitafuna, wanavisasambua, wengine wanakueleza kinagaubaga. Siri ya fasihi ni kwamba unajieleza, unajifafanua. Mtaini anakupa alama tu hata kama unadanganya. Hiyo ndio uzuri wa fasihi. Fasihi inataka ujitetee. Upande huu wapo wanafunzi. Jina lako nani bwana mdogo?
Jina langu ni Joseph Buyanzi.
Asante sana Joseph Buyanzi.
Jina langu ni Frederick Ambati.
Asante sana Fredi.
Jina langu ni Yusuf Ramadhan.
Asante sana Yusufu. Upande huu?
Jina langu ni Joseph Njuguna.
Asante sana Njuguna. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Derek Maundu.
Asante sana Maundu.
Jina langu ni Mackenzie Duncan.
Asante sana Mackenzie Duncan. Inamaanisha kwamba tupo ange na tayari zaidi kushughulikia hili. Swali la kwanza nalitoa katika hadithi ya kifo cha Suluhu. Iwapo penzi hili litatia doa, basi nirudishie mfuko huu kama ishara ya kulitupa penzi langu, kama jongoo na mti wake. Weka dondoo hili katika muktadha wake. Kama siku ilivyo kwangu ni upande wa simba, hapa ni chui. Simba, twende nalo.
Haya ni maneno ya Suluhu kama anavyokumbuka Abigail wakiwa katika chumba walichozoea kwenda kujipumzisha.
Makofi kwake. Fafanua mbinu ama taja mbinu yoyote iliyotumika hapo katika dondo hilo. Iwapo penzi hili litatia doa, basi nirudishie mfuko huu kama ishara ya kulitupa penzi langu kama jongoo na mti wake.
Fani gani?
Kuna nahau.
Nahau, mfano itoe.
Iwapo penzi hili litatia doa.
Nitalitia doa, sio? Asante sana. Makofi amepata. Suala la elimu limepewa kipaumbele katika hadithi ya Sabina. Thibitisha. Simba.
Baada ya mwalimu mkuu wa Sabina kugundua matatizo yanamkumba Sabina, na alikuwa anajua kwamba Sabina yu na ana uwezo wa kusoma na kupita, aliweza kuandika barua kwa wanaofanya kazi jikoni ili Sabina aweze kuwapelekea maziwa anayoyatoa ili aweze kupata muda mbadala ili kuja kuendeleza masomo yake.
Megonga ndipo, makofi mpigie. Leo unaweza kuongezea? Ongezea pia Fredi.
Sabina anaenda shuleni na anapitia shida kama vile kunyanyaswa na mamake Jack, lakini hafi moyo ila anaendelea na masomo yake.
Barabara kabisa, makofi kwa Fredi. Nataka kuongezea? Nisikuache. Haya basi, swali jingine. Tuingie katika fasihi simulizi. Ipo hatari siku zote ya kutumia fasihi simulizi na fasihi andishi. Zitaje hizo hatari. Hatari za matumizi ya fasihi simulizi na hatari za matumizi ya fasihi andishi. Baba.
Hatari ya fasihi andishi kwanza ni ambapo pale kwenye fasihi hiyo andishi maneno yanaweza kuandikwa kumkejeli mtu fulani, kwa mfano siasani hivi. Ndio.
Ongezea Profesa Maundu.
Naam, naweza sema kuwa fasihi simulizi ina hatari kwa sababu unaweza pata fanani ambaye anaipa hadhira yake anachoonyesha kwao. Unaweza pata ya kuwa anapata changamoto ya labda kupata msimamo kutoka kwa hadhira yake. Naam.
Naongezea.
Naweza kusema kuwa fasihi andishi wakati mwingine haifai kutumiwa kwa wale watu ambao hawana elimu, itakuwa ni ngumu kwao.
Asante sana. Makofi kwa ndugu zetu hawa. Simba. Simba, tathmini umuhimu wa usimulizi wa Pete katika kuijenga riwaya Chozi la Heri. Tathmini tu umuhimu wa usimulizi wa Pete katika kuijenga riwaya Chozi la Heri.
Pete ametumika ili kuonya dhidi ya ndoa za mapema na pia ametumika kuonyesha shida nazopitia wanandoa kwenye ndoa.
Kuonyesha shida zinazowakumba wenzetu katika ndoa kama vile Pete na babake, sio? Barabara kabisa. Aidha pia kukashifu uaviaji mimba, sio? Kama vile Pete kumeza vidonge. Tuko pamoja? Asante sana. Makofi. Chagua hadithi yoyote ile, kisha unieleze namna jazanda inavyojitokeza.
Katika hadithi ya Fadhila za Punda, kinaya inajitokeza pale ambapo Luka anaachiwa kanisa na Bwana Lee Imani.
Naam.
Wakati ambapo Bwana Lee Imani anafariki, Luka ameachiwa kanisa, lakini baadaye anakuja kuliuza. Hatutarajii Luka kuliuza kanisa ambalo lilimsaidia tangu utotoni.
Amejaribu sana, makofi mpigie. Hapo hapo ametaja katika hadithi ya Fadhili za Punda. Eleza namna maudhui ya migogoro yanavyojitokeza.
Mgogoro unajitokeza pale ambapo Luka anagundua kuwa mkewe Lilia alienda kwenye kituo cha polisi kwenda kumripoti, lakini Alipofika huko alipata kuwa huyo mwanapolisi anajuana na Luka, hivyo akarudi nyumbani. Luka alipogundua hili aliweza kumpiga na pia kumuumiza.
Kuna wakati ule Luka anamvuta kidogo, nampeleka katika chumba chake cha malazi pile na kumpiga ngumi, sio? Na mateke. Asante sana. Migogoro hii ya kijamii, mgogoro wowote ule anko,
Mgogoro unajitokeza katika hadithi hii fupi ya Fadhila za Punda ambapo tunapata kuwa Luka ana mgogoro naye Lilia, kwani tunaelezwa kuwa kila wakati Luka alikuwa amezoea kumpiga na kumuumiza vibaya Lilia, na aliweza kumsababishia maumivu makali. Na hata hivyo Lilia alipokwenda mahali ambapo alipokuwa akifanya kazi kuenda kuangalia kama Luka yupo, tunapata kuwa ananyimwa fursa hiyo, kwani Luka alikuwa mzinzi ambaye alifanya usherati na wanawake wengine. Naam.
barabara kabisa. Kumbuka pia mgogoro unajitokeza pale Lilia na Luka wanaingia katika masuala ya mahaba, lakini kumbuka hii inasababisha pia mgogoro mkubwa zaidi baina ya Lilia na babake. Katika ule uhusiano wa Lilia na Luka, babake Lilia anakataa uhusiano ule, sio? Asante sana. Baada ya kusikiliza mchango wa hawa mabwana, hebu nisikilize majaji wanasema nini leo. Nitaanza na dadangu Bibaraza.
Kutokana na wawasilishaji wetu, wengi wamekanganywa na maana ya jazanda. Inajitokeza wazi ni kwamba hamkufanya utafiti wa kutosha kuhusu nini? Mbinu za lugha. Tuna mbinu nyingi za lugha, jazanda ikiwemo. Jazanda ni njia ya kutumia nini? Lugha ya nini? Ya kimafumbo. Kwa hivyo pendekezo langu kubwa ni kwamba nendeni mkafanye utafiti zaidi kuhusu mbinu zote za lugha, maana ya mbinu ya lugha na jinsi ambavyo imejitokeza katika hadithi yote ile au kazi yote ile ya fasihi andishi.
Mwalimu jaji wetu wa pili Kikechi Bartholomeo,
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi. Katika dhana ya maswali ya muktadha, mwanafunzi anapaswa kutambua nani aliyesema, alimwambia nani, walikuwa wapi na kwa nini alisema na hayo. Swali lililolenga katika kifo cha Sulubu. Katika kadhia hii hasa mwanafunzi alitambua ndiyo muhusika Abigail, lakini unapata kwamba hakumalizia katika kitengo kizima ili aweze kutunukiwa alama 4. Kwa hivyo maneno haya hasa maneno ni ya kwamba haya yalikuwa ni maneno ya Suluhu kwa Abigail kama yanavyokumbukwa na Abigail mwenyewe, kwa kwamba walikuwa katika chumba walichozoea kwenda kutuliza nafsi zao wakiwa na Suluhu, Abigail akiwa na Suluhu. Aliyakumbuka maneno haya wakati alikuwa amekwisha kuchomoa kisu kwenye mfuko alionunuliwa na Suluhu, akiwa tayari kutaka kuondoa uhai wake. Naam, kwa hivyo pata kwamba vitengo hivyo ndivyo vimelengwa.
makofi kwao. Mwema anapotuzwa basi, mtazamaji, siku zote lazima tusadiki. Sadiki ukipenda, bisha ukitaka, ukweli usiopingika ni kuwa kila mwanamwema haya basi ana mji wao. Muda usiokuwa mrefu utakuwa anajiunga naye Rashid Mohamed Mwamkondo katika burudani tusakate rumba. Je, itakwenda namna gani eh? Je, itakwenda kwao ama itakula kwao? Usicheze mbali.
Barabara kabisa mtazamaji, baada ya kuweza kupata sehemu tamu kabisa, ambapo natumai kwamba kama wewe ni mzazi pale nyumbani una wanao ambao wanasoma katika shule za upili, hususan katika sehemu hii ya fasihi, uchambuzi wa vitabu, kwa njia moja ama nyingine umeweza kufaidika naye Mwalimu Mathias Momanyi na Bi Baraza na Kikechi Kombo. Sasa tunaingia kwenye sehemu yetu ya lala kwa mkono wa buriani, aghalabu sio biriani wala mukimo ya densi. Hapa ndipo pale ambapo mtazamaji, angalau wanafunzi tunawapatia nafasi tujue, je, pia wana taaluma ya kuweza kuwa waimbaji na wanadansi. Kumbuka densi hata siku hizi ni senti. Usicheze mbali.
Kushikisha ndo mtindo si udu. Kushikisha ndo mtindo si udu. Kushikisha ndo mtindo si udu, ndo mtindo si udu, ndo mtindo si udu. Kushikisha ndo mtindo si udu. Kushikisha ndo mtindo si udu.
Shikisha ndo mtindo si udu, ndo mtindo si udu, ndo mtindo si udu. Mtukutu mtoa kutu kwenye luku na sibutu, buruburu mtaani, mistari mistari, kula jaba kila saa. Taxin imejaa meru ndogo do mtaa, dogodogo ndio pace, digidigi ndio clan. Mi napenda digitali na matools ziko ndani, zimetoka huko kore na wapoa ni walami wana dance tu vifane juu hii track joni kali.
Barabara kabisa, toka nyumbani na toka Kilimani
Hadi darasani, hadi milimani.
Bila shaka tumejifunza, hapa ndipo tumekamata burudani. Hakika imekuwa ni siku ya kukata na shoka, siku ya ndovu kumla mwanawe. Wamefanya kazi kuntu zaidi milimani. Milimani ah. Shule yetu Shule yetu ha. Asante sana jopo la Kiswahili likiongozwa na bingwa Steve Nganyi. Asante sana pia Bi Baraza kwa kufanya kazi kuntu zaidi wakiongoza jopo zima. Niseme shukran pia kwa management ambao wameturuhusu kufanya kazi hii maridhawa, ambayo imekuza vipaji, vijana wameweza kujishajiisha na kuonyesha ubora wa vipaji vyao. Mpenzi mtazamaji, huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Anakuambia Profesa Said Ahmed Mohamed kwamba kila wanapokutana vijana kama hawa wanatekeleza jukumu zaidi ya zidi na ame, wamezidi, wamezidisha uhondo. Kutoka kwetu hapa Sanaa ya Kiswahili, sina budi kufunga jamvi na kulikunja. Jina langu ni mtu kwao Double M Mathias Momanyi. Mungu awape heri, awaepushie shari. Cheers.
Bila shaka mtazamaji, imekuwa buheri kabisa kuweza kuwashukuru wanafunzi hawa ambao wamejizatiti kadiri ya uwezo wao kuonyesha nidhamu ya hali ya juu na vile vile pia kuonyesha kwamba wako tayari kwa mitihani yote, ikiwa ni mitihani ya mwigo na ile ya kitaifa, tayari wamejiimarisha. Mtazamaji, imekuwa fahari kwamba umetizama kipindi Sanaa ya Kiswahili kutoka shule ya Milimani Secondary School hapa jijini Nairobi. Hadi wakati mwingine tutakapokutana kwenye kipindi sanjari na hiki, stesheni sawa na hii, wanasema ni vivumishi visisitizi. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Siku zote Waswahili wanakwambia kifinikwacho kitamu kuliko kilicho wazi. Asante.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana.